Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji, pia msikilizaji wa channel yako hii pendelevu Kuna Nini News. Leo ni siku ya Alhamisi ya tarehe Novemba 14 mwaka huu wa 2024. Nini tumekuandalia leo? Mkoani Ituri, wapiganaji wa zamani 174 wapokea usaidizi kutoka kwa shirika la kimataifa la uhamiaji OIM pamoja na tume la kulinda amani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo MONUSCO kwa ufupi, kupitia mpango wa PDDRCS kwa ajili ya kuunganishwa upya katika jamii. Mimi ni Mseke Didi ambaye nimekukaribisha studioni, na hii mnayoisikiliza na kuifuata ni Kuna Nini News, na kuomba uandamane nami tangu mwanzo hadi mwisho. Naam. Alhamisi ya Novemba 14 mwaka wa 2024 katika eneo la Diangu, karibu kilomita 10 kutoka Bunia, mji mkuu wa mkoa wa Ituri, kuliweza kufanyika sherehe zilizowafurahisha baadhi ya wapiganaji wa zamani 174 ambao waliachishwa kazi, ikiwa ni pamoja na wanawake 5 kutoka vikundi vilivyokuwa vikishikilia silaha kinyume na sheria, wamoja wakitoka kundi la CODECO, wengine FRPI na FPIC, waliopokea vifaa vya kiraia na pesa kwa ajili ya malezi yao na kufanya shughuli za kuzalisha mapato. Hii ilikuwa ni katika hafla ya kufungwa kwa mradi wa kazi zinazohitaji nguvu, yaani zinazohitaji nguvu kazi kubwa, inayoelekezwa na shirika la kimataifa la uhamiaji OIM miezi miwili iliyopita. Sherehe hiyo iliazimishwa na matukio ya shangwe na densi za wapiganaji hawa wa zamani ambao wanajitayarisha kurejea katika jumuiya zao za asili, yaani kurejeshwa katika jamaa, kurejeshwa katika jamii au kurejeshwa kwenye familia zao. Kila mmoja wa wapiganaji 174 wa zamani alipokea kiasi cha pesa dola za Kimarekani 225 kutoka kwa shirika hilo la kimataifa la uhamiaji OIM. Kiasi hiki kitawaruhusu kukidhi mahitaji fulani ya kipaumbele na kufanya biashara kwa ajili ya matunzo ya familia zao. Kwa mujibu wa Bi Chantal, mmoja wa wapiganaji 174 wa zamani, huyu alisema tayari anajua atafanya nini na pesa zake. Hata akasema kama ninavyomnukuu hapa, OIM ilitupa pesa, tunashukuru sana. Tutatuma baadhi ya pesa tulizopata nyumbani kwa familia na zile zilizosalia zitatumika katika shughuli ninayochagua mimi kufanya biashara ya samaki kutoka Kasenyi ili kukidhi mahitaji fulani. Mwisho wa kumnukuu. Na upande wa tume la kulinda amani la Umoja wa Mataifa nchini Kongo MONUSCO, upande wake kupitia kitengo chake cha DDRS, yani DDRS, iliwapatia vifaa vya kiraia vilivyoundwa miongoni mwa mambo mengine, mfano suruali, shuka, chapali, blanketi na hata vitenge vya wanawake. Ni kwa ajili ya kurejea kwa heshima katika jamii, lakini pia ni njia mojawapo ya kuwatia moyo wale ambao bado wanasitasita kuondoka misituni kwa maisha ya kiraia kutokana na kukosa matunzo ya kutosha ambayo ndiyo changamoto kubwa wanazokumbana nazo. MONUSCO ilisema kwa wao kufanya hivyo ni kujibu kwa majukumu waliopewa pia, ambayo ni kusaidia mpango wa PDDRCS. Navyo vifaa walivyopewa kila mmoja wa wapiganaji hao 174 ni pamoja na vitu 11 ili kuruhusu wapiganaji hawa wa zamani kurudi kwenye jamii zao za asili baada ya kukaa kwa takriban miaka miwili katika eneo la Diango, ili warudi kwenye mazingira inayofaa manyumbani kwao wakiwa wamevalia kwa heshima. Pia ni ishara tosha inayotumwa kwa wale ambao bado wana sita sita kuweka chini silaha zao ili wajiunge na mpango wa DDRCS. Na ni lazima waelewe kwamba wakishaweka silaha zao chini hawataachwa kama wanavyofikiri mara kwa mara, MONUSCO yasema. Mwisho wa habari zetu leo.
Lakini nakuomba wewe ambaye huja subscribe, yaani kujiabone, kabla ya kuondoka, basi jiabone, like, acha comment yako ndogo na vile uweze kushare kwa wengine. Mimi ni Msekedide na hii ni channel yako Kuna Nini News. Asante kwa kujiunga nasi.